Karibu tuzidi kuangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha, na katika kipindi hiki tunaangazia swali la dodo. Swali letu ama dodo yetu. Soma dodo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Kawaida ya moyo hiyo, lakini inakujuzu uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani. A. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Haya ni maneno ya Dina, anamwambia Sara. Wako nyumbani, jikoni kwa Sara. Ni baada ya Sara kumshukuru Dina kwa kumsaidia kubeba mzigo wake, na hapa mzigo wake ni madhila ya ndoa ama matatizo aliyokumbana nayo katika ndoa yake. Ndipo Dina anapomjibu kwa kumwambia kuwa dunia ni nyumba ya mitihani. Swali la ba, kwa kurejelea wahusika mbalimbali kutoka kwa tamthilia hii, eleza ukweli wa kauli dunia ni nyumba ya mitihani, alama ni 4. Tunaangazia matatizo waliopatana nayo wahusika mbalimbali, ama neno mitihani hapo ni matatizo waliokumbana nayo wahusika mbalimbali katika maisha yao. Kwanza tunaona kuwa Neema anapata ajali mbaya, ajali ambayo ilimwacha katika hali mahututi. Pili, tunaona kuwa Sara na Yona wanakawia kupata mtoto na wanakijiji wanawasema kwa kukawia kupata watoto. Jambo tunaloona kuwa shoka la ugumba linamwangukia sana Sara kuliko Yona. Pia tunaona kuwa Sara na Yona katika ndoa yao wanakosa mrithi. Hapa ni baada ya watu kuwasema kwa kuwa wamekosa ama wamekawia kupata mtoto. Baadaye wanabarikiwa na mabinti watatu na hivyo wakakosa mtoto wa kiume, jambo ambalo pia linawafanya wanakijiji waweze kuwasema. Yona anapigwa kalamu. Tunaelezwa kuwa baada ya Yona kuweza kusemwa na watu kwa kuwa ameweza kukosa mtoto wa kiume, anashinikizwa aweze kutafuta mtoto wa kiume nje au aoe mke wa pili atakayemzalia mtoto wa kiume, na jambo hili inamfanya Yona kuingia ulevini. Baada ya kuingia ulevini, anatelekeza kazi yake na hivyo kupigwa kalamu. Sara anaugua ugonjwa wa moyo. Ugonjwa huu unatokana na madhila ama matatizo anayopatana nayo katika ndoa yake. Sara anapigwa kichapo cha mbwa na mumewe Yona, kisa na maana amekosa kumzalia mtoto wa kiume. Sara na Yona, samahani kwa hilo, tunaona kuwa Asna amesoma ila amekosa kazi. Pia Buju amekuwa na madeni mengi. Tunaona kuwa ana mkopo wa benki, mkopo ambao aliweza kuchukua ili aweze kujengea nyumba. Jambo hili linamfanya Bunju asiweze kumsaidia Neema katika kugharamia matibabu ya mama yake Sara. Familia ya Yona pia yapitia umaskini na ni baada ya Yona kupigwa kalamu. Na pia tunaelezwa kuwa awali familia ya Dina ilikuwa maskini. Pia wanajamii wanapitia changamoto ya ukosefu wa ardhi ya kuzalisha. Na pia tunaelezwa kuwa mvua imefanya ugeni, kumaanisha kuwa mvua imekuwa muhali kupatikana, na jambo hili linawafanya wanakijiji kama vile Kiwa na wengine kujifunga masombo, kumaanisha kuwa wamelizoesha tumbo kukila chakula kidogo. Tuweze kuongezea hoja zaidi kuhusu madhila ama matatizo wanayopitia wahusika katika tamthilia hii. Swali la cha. Eleza namna ambavyo wahusika wanakabiliana na changamoto zinazowakumba.
Hapa ni sawa na mbinu ishi na alama, tuna alama 12. Kwanza tukiangazia mhusika Kiwa, tunaona kuwa analazimika kujifunga masombo, ile hali ya kuzoesha tumbo chakula kidogo. Hili ni kutokana na ukosefu wa ardhi ya kuzalisha chakula na mvua ambayo imekuwa muhali kupatikana. Mhusika Sara ana maradhi ya moyo na tunaona kuwa Neema anampeleka katika hospitali yenye wataalamu hodari. Pia mhusika Sara anamtumia Dina salamu amsaidie kupika, na hili ni baada ya Sara kutokuwa na uwezo wa kupika ama kukiandaa chakula kutokana na maradhi anayougua. Mhusika Bella tunaona kuwa ameajiriwa kazi ya nyumba kwa Neema ili aweze kuwalea wanawe. Tuna Yona ambaye anapoingiwa na unyanyapaa kutoka kwa wanakijiji anajitoza kwenye ulevi. Tunajua kuwa unyanyapaa huu unatokana na ile hali yake ya kukosa mtoto wa kiume katika ndoa yake. Mhusika Neema anamwomba Buju amsaidie kulipa gharama ya hospitali ya mamake Sara. Japokuwa tunaona kuwa mwanzoni Bunju hakuweza kukubaliana na hilo, kisa na maana alisema kuwa ana mkopo wa benki ambao unamfanya asiwe na pesa za kutosha. Baadaye anakubali kumsaidia Neema. Pia tunaona kuwa Neema anampeleka mamake Sara kwa Asna akalale huko, kwani mila na desturi za jamii ya Bunju hazimruhusu Sara kulala katika chumba cha mwanawe. Bunju amechukua mkopo wa benki ili aweze kujengea nyumba. Tunaona kuwa Yona anaamua kuacha pombe ili amuunguze mkewe Sara katika maisha yake ya uzeeni. Asna anaishi mjini akijaribu bahati yake ya kupata kazi. Tukumbuke kuwa Asna ana digrii, ameweza kumaliza masomo yake lakini hajapata kazi. Tuna Neema, tunaelezwa kuwa anakosa muda wa kuwalea wanawe. Jambo hili linamfanya aweze kumwajiri Bella amsaidie katika kazi ya malezi kwa kuwa kila wakati yuko kazini. Tunaona kuwa anaamka asubuhi na mapema kwenda kazini, anamwacha mwanawe Lemi akiwa amelala, na anaporudi pia ni jioni sana na umpata Lemi akiwa amelala. Kwa hivyo hana muda wa kutosha wa kuwalea wanawe. Baada ya Yona kupigwa kalamu, Sara anapatwa na changamoto ya kulea watoto na hivyo anajisatiti kushikilia mji wake. Mji wake hapo kumaanisha familia yake. Pia Neema anawaajiria wazazi wake wafanye kazi ili wawasaidie katika kazi za nyumbani. Tunaona kuwa mfanyikazi wa kwanza wa Sara anajiondoa na anajiondoa baada ya kuona kuwa kazi ni nyingi, na wa pili wanamwachisha kazi wenyewe, kisa na maana ameacha kuwa mwaminifu. Tuweze kuongeza hoja zaidi kuhusu namna wahusika wanavyokabiliana na matatizo wanayokumbana nayo katika tamthilia hii.